Yesu asifiwe. Natumaini uko mzima mahali ulipo. Mungu amekulinda. Hii ni siku ingine. Hakika niko mzima kwa hiyo muda yote ambayo sijapatana na nyinyi YouTube, katika Facebook. Mungu amenilinda na ameniongoza. Nakuja kushukuru kwa ile jambo umekuwa tu ukinifanyia hapo YouTube. Mi bado mzima namshukuru Mungu. Mungu amehakika amezidi kuwa akinitendea, na hata wewe mahali ulipo najua ashakutendea. Kwa kitu ya maana ni kumshukuru tu Mungu kwa kuwa ni siku njema ametupa. Siku ya leo sikuwa na mambo mengi, nikuja kuwajulisha bado niko mzima. Bado naendelea kujipanga kwa ajili ya mambo tofauti tofauti. Kwa kuwa kazi ya Mungu inahitajika kufanya, lakini watenda kazi ni wadogo. So mtazamaji mahali ulipo, Mungu akubariki. Nikienda kumalizia na wacha na neno moja wa Kolosai 3:17 ambayo maandiko inasema hivi: na kila mfanyalo kwa neno au kwa kutenda, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba yetu. Nasikia? Kwa kila mfanyalo kwa neno au kwa kutenda, kwa kila mfanyalo kwa neno au kwa kutenda, mfanye katika jina la Bwana. Tufanye katika jina la Bwana. Hiyo jambo unaenda kuanzisha, ihusishe Mungu. Hiyo safari unaenda kuenda, muhusishe Mungu. Kwanza tuzidi kuombea taifa la Kenya kwa hiyo ajali ambazo zinaendelea. Lakini kwa ile ambayo mimi najua, ukiwa ndani ya Mungu kuna mambo haiwezi kukupata. Kwa kuwa maandiko ya Bwana Zaburi 118 inasema, 118 verse 17, sitakufa mbali nitaishi niasimulie matendo ya Mungu, ya Bwana. Sitakufa mbali nitaishi niasimulie matendo ya Bwana. Kwa hivyo mtazamaji mahali ulipo, natumaini Mungu amekulinda na atazidi kukulinda katika kila jambo. Bado naendelea kujipanga panga kwa ajili hiyo mambo ya kwa shooting, naendelea kujipanga. Kuna mambo mazuri nitakuletea mahali pale. Kwa hivyo usijali kwa yale ambayo unapitia, usijali ati kazi inaisha, usijali ati mamako ni mgonjwa, usijali kwa hiyo hali ambayo unapitia. Cha muhimu zidi kuamini Mungu, kama vile Wakolosai 3:14 vile imekuambia, kila jambo mlifanyalo au kwa kutenda, mshukuruni Mungu, ama mfanye katika jina la Bwana, na uzidi kuongozwa na Roho Mtakatifu. So mahali ulipo, Mungu akubariki sana. Tutapatana labda hapo kesho nikikufunza jinsi Roho wa Mungu akiwa ndani yako vile anakuongozanga. So ubarikiwe sana na ukuwe na wiki yenye mafanikio, na kila jambo lolote unaenda kufanya iende ikafanikiwe. Mzidi kusubscribe na Mungu awatie nguvu katika kila jambo, na mzidi kubarikiwa. Shalom.